Changamoto ni uwezo wetu wa kushawishi watu kuhusu aina ya wagombea tuliowapata, na hiyo kwa viongozi ambao tutawapata na viongozi tulionao na amani tunakubaliana. Sasa nisiposema hili la mwisho, kuna watu wa Bumbuli hapa watanikaba hapo nje. Moja la kiwanda cha chai cha Mkonde, wewe unalifahamu vizuri, tulishaongea ofisini kwako kuhusu hili jambo, na mimi ukiona kiatu changu soli imeisha, basi ni kwa sababu ya hili jambo. Na niseme tu jambo moja kwamba mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya CCM, ndani ya CCM, lakini kuna siku nilikuwa nimelala naangalia dari, ikanijia wazo kama kweli niko kwenye chama sahihi, kwa sababu ya kiwanda hiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu waliofanya dhuluma na unyonyaji, kuna kipindi walikuwa wanatembezwa na viongozi wa chama kwenda kwenye ofisi hii, ofisi hii, ofisi hii. Bahati nzuri iliingia serikali ya awamu ya tano, wakaamua kupitia karatasi kwa karatasi, mkataba kwa mkataba, hoja kwa hoja, mahojiano kwa mahojiano, na batili na ukweli vikajitenga, na watu wakafunguliwa kesi. Kwa hiyo dhana kwamba kulikuwa na mbunge huko amechochea, amefunga kiwanda ambacho mliipata, kwa uongo nilikuwa nasema ilidhihirika, sio? Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, pale ambapo kiwanda kimefungwa, kiwanda kimefungwa mwaka 2013, mwaka 2015 sisi ilipata asilimia 96. Kwa sababu gani? Ya imani ya wananchi kwamba viongozi watatatua hili tatizo. Kwa watu waliokuwa asilimia 96, nadhani ni haki kwa kweli ile shida yao tuimalize. Sasa ninazo habari njema kwamba jambo hili limefikia ukingoni, na nadhani diwani wa Mkonde yuko hapa, kama yuko asimame. Na tarehe 8 mwezi wa kwanza, siku ya Jumatano, niliongea na mwenyekiti wa chama chetu na rais wetu kwenye simu, na mambo niliyomgusia ni hili. Na baada ya siku chache wakaja watu kule kiwandani kwa hatua ya mwisho kabisa, watu wa Benki Kuu ambao ndio wanatoa fedha kwa ajili ya mifuko ile iliyochaguliwa kuendesha, na kampuni tayari imeanzishwa ya serikali, na hiki kiwanda hatimaye kitaendeshwa na serikali na mwishoni kitarudishwa kwa wakulima.